Ama ishike magoti.
Mama is in the house, ladies and gentlemen. The millionaire himself, yani video zinapigwa kwa bei ya juu.
Yeah. Nakwambia.
Hakuna video ya chini ya shilingi milioni 2. Matajiri wanaotumia akili ndio kama hawa. Karibu kwenye show, karibu kwenye show.
Ndio hivyo sasa tumefika kwa Billion Gang. Inaitwa Billionaire Gang.
Yes,
I see my baby's a fashionista, fashionista. And I love the way she bend over.
anyway, Fashionista, ngoma yenyewe pia imezua gumzo pia.
Yeah.
Tukisalia kwenye mitandao kwa sababu kwenye mitandao kuna mengi sana. Nikiangalia pia post ya Magix Enga, kuna post ambayo Magix Enga aliweka leo hii.
Yeah.
Ulikuwa kwenye mahojiano kwenye kituo kimoja hapa, na kitu ambacho aliandika ni kwamba baada ya wewe kusema kwamba video ilikosti milioni 2, alisema kwamba wewe ni msanii fake, kitu kama hicho, na akasema kwamba haujamlipia ama hujalipia ada ya audio ya wimbo huu hapa, ambao anasema kwamba alihusika pia.
Yes. Yes. Ah.
Amegusia kwamba sijui pia alihusika kwenye ngoma yako ya Digidigi, kwamba ilikuwa ni ngoma ambayo alifanya kama freestyle, alafu ikakufanya ukawa famous.
Mm. Ah.
So give us a picture. Huyu jamaa ni rafiki yako from day one, najua nyinyi ni washikaji sana.
Yeah, kweli.
So what's up?
So kwanza kabisa kuhusu fashionista, sioni Magix ni pilipili inamwasha. Na kama hii ni pilipili yenye hata hajaonja, yani inamwasha tu, cause ukiangalia kwa hiyo ngoma, mtu mwenye amefanya hiyo ngoma ni producer anaitwa Sifa. Kijana amekuwa ni student wa Vicky Pondis, amefundishwa kazi na Vicky Pondis, na ni kijana naaminia sana, amekuwa akitamani sana kufanya kazi na mimi kutoka kitambo. Na pia akasaidiwa na AI Logos. Hao ndo maproducer wawili wamehusika na hii ngoma. So sijui Magix anaingilia hii ngoma kama nani. Si baba ya cause kwa mtandao kungekuwa Sifa ange come out of which end amemake ngoma.
Kwa hivyo
Big up to Sifa, Sifa Kim ako Instagram, fuata huyu kijana page yake, ama iLogos, ningeshtuka. Lakini of course Magix ni mtu nimeheshimu kwa industry. Work ethic yangu, yani mi ni mtu nikifanya kazi na mtu naeka ile situation ya win-win, nataka sisi wote tushinde, unaona.
Okay. Yeye anasema kwenye post yake, anasema, "I'm here because of your new song Fashionista. You came to my studio in November, ambayo ni Magix Empire, and managed to record that song. One of my producers," ndio anasema kwamba alihusika na kwamba hujamlipia.
Akisema one of my producers anamaanisha nini?
One of his producers.
Cause mimi nikifanya ngoma ya Fashionista, after nani, Sifa alikuwa ametaka kufanya kazi na mimi. Si kila producer anapatanga hiyo chance ya kufanya kazi na mimi, ama si kila producer anapatanga chance sana sana kama wewe ni upcoming, haupati hiyo chance ya kufanya kazi na established artist. So every time nani alikuwa akinitumia mavitu kwa WhatsApp nini, tunaongea, na ni mtu nilifeel vibe yake sana, juu tumekutana naye sana hapo kwa Vicky Pondis.
Okay.
So kuna siku nikampigia nikamwambia, da, na feel tufanye vibe na wewe, cause na feel ndio right time yako, hii ni mwaka yako, unaona. Tukapanga session, akaniambia njoo studio. Huyu kijana anaishi Kahawa Wendani. So hiyo siku nikaingia, nikaenda, nilikuwa nikielekea studio Kahawa Wendani. Nikafika around panaitwaje? Hapa Rosta, hii place inaitwaje? Eh? Sio, oh yeah, Allsops, around hiyo area. Nikampigia nikamwambia, bro, usitoke na niko njiani. Ilikuwa mausiku usiku. Nikamwambia but hujanitumia pin. Akaniambia tuko hapa Naivas. Naivas nakumbuka ni place Magix Enga alikuwa amewekwa hapo kama producer.
Aha. Kwa hivyo si kwa studio ya Magix.
Unaona?
Haukwenda kwenye studio ya Magix kabisa.
Okay, Magix hiyo ilikuwa ni studio ana operate. Tulienda huko, lakini mimi kitu ilinipeleka huko ni Sifa.
Aha. Aha. Oh, hukuenda kufanya kazi na Magix Enga.
Si kwenda kufanya kazi previous, hata baada ya siku kama siku mbili ama siku tatu before tufanye kazi na Sifa, nilikuwa nimeenda kwa Magix. Magix nimemlipa pesa hata in advance before tufanye project. Tulikuwa na Dufla Diligon.
Ah, ulimlipa?
Nikamlipa pesa hivi, si hata hiyo project ya Fashionista.
Eh.
Kuna ngoma ilikuwa inajiita Money.
Eh.
Hiyo ngoma tukafanya hiyo usiku, kesho yake kurudi anasema Hakuna ngoma.
Eh. Eh. Na ushamlipa.
Tushamlipa. Hizo vitu zote unajua uzuri mimi niko na records kila kitu. Unaona?
So Magix ushamlipa project nyingine na akakwambia kwamba hakuna ngoma.
Hakuna na mimi kitu mufanya unajua Magix sasa ako na pressure life.
Na kwa hii
Of which ni ndugu yangu na Wakenya wamuombee.
pressure ya life unamaanisha?
Pressure life yenye yani anakimbiza life sio yake. Na aliingia lane yenye sio yake.
What do you mean?
Kama ndugu yake mkubwa Magix mimi nimemtambua kama producer. Unaona?
Okay.
Kukutana Magix ilikuwa way back, long story short, alikuja shoot yangu nilikuwa nafanya mada. Akasikia vibe yangu, akapenda sana kufanya kazi na mimi. Na hiyo by that time alikuwa ametoa ngoma yake ya Kidege. Pia mimi nika feel vibe yake. Na mimi producers wangu wenye na work nao tukiwa studio una create na approve pia analeta.
Aha. Kwa hivyo you got to work together na Magix.
Yeah, tukawork na alikuwa kijana mzuri eh.
So mlikuja mkakosania wapi?
Tujaikosana na Magix.
So nyinyi washikaji lakini
Juzi nikituma hata hii ngoma kwa WhatsApp naweza kuonyesha chat eh.
ulimtumia?
Okay, broadcaster ako kwa contact list. Akajibu akasema, "Hey, hatari noma." So lakini ni kijana nimejaribu kuenda tena kufanya vibe na yeye imekataa. Hata ukiangalia saa hii wasanii wengi hawafanyi kazi na Magix.
Umesema kwamba
Cause kuna point alifika akaanza kuwa ni kama yeye ndiye ana own industry. Ukiona hata Gengeton artist wote hakuna mtu anafanya kazi na Magix. Ukiona hata Gengeton, wasanii wa Gengeton, ujue shida ni yeye.
Okay.
Unaona? So kitu naweza mwambia mimi, I'm your big brother of course.
All right, so
Nikupe advice. Tafadhali kama kuna counselor ama mtu mwenye anaweza counsel Magix amsaidie. Because kesho tunaweza poteza one of the biggest producers in the country.
Okay.
Juu ya depression eh?
Okay. So wewe maoni yako ni kwamba yeye anaishi maisha si yake na sio kweli kwamba haukufanya kazi naye, na huyo Sifa ambao umemtaja wewe ulimlipa, ushamalizana naye au ndio ulishalipia?
Life anaikimbiza hiyo. Yeah, Sifa nilimlipa, nikamlipa pesa ya audio.
Okay.
Na hata hiyo ngoma then nilirealize tena Magix sana anafanya kwa studio yake.
Yeah.
Nika feel it's not a good environment huyu kijana kwa hapo.
Aha, Sifa sasa.
Yes, so hata tu hapo tu hata si kufanya ngoma huko.
Okay, sasa nikuulize swali.
Tukakuja tukafanya ngoma kwa studio yenye niko yani yangu.
Okay.
Unaona? Na ilikuwa hapa studio yenye tulikuwa ilikuwa Fast Cash.
Okay. Okay.
Kila kitu ikafanyiwa hapo.
Okay, sasa nikuulize, is it okay with you tukimalize mambo na Magix, labda is it okay with you nikimpigia na muweze kumwekea wazi? Yaani ndio watu wasije akasema oh sijui ilikuja ikawa, are you okay with it nimpigie simu tuweze uweze kumaliza hii issue?
Yeah, sikia Tuva jana akipost hizo vitu zake zenye anapost. Hata ukiangalia vitu akiongea hata Magix mwenyewe unaona tu kuna ile machungu fulani.
Okay. Labda just clear tu, labda hata si
Before tuende hapo, mimi ni mshikaji wako eh. Kama kuna noma yote, si niko na namba yako?
Yeah. Oh, unanipigia.
Yeah, unapiga.
Na haja kupigia.
Hajapiga. Kitu alifanya, angalia nini yake alipost saa ngapi.
Aha.
Angalia hiyo post yake alipost saa ngapi.
Alipost jana
Yes. Sijui kama inaonyesha time kwa Instagram.
21 hours ago actually.
Sijui ukipiga it's around saa 11. Saa 11 nilikuwa kwa interview, ndio nilikuwa namalizia interview ya one of the radios stations ziko hapa hivi.
Okay. All right.
So kushuka hivi hata sikuwa na simu.
Aha.
Simu yangu sasa hata sina, uko online simu unaweka mbali.
Okay, so wewe
So aka text message fulani hivi, hiyo yenye ameweka hapo hivyo.
Alikutumia.
Akatuma message na mbio mbio aka screenshot. So mimi nikaangalia hiyo message nikacheka tu, nikajua ana clout chase eh.
So je, kwa ajili tu ya nini ile labda hata kama kama atashika, that is, sijui kama atashika.
Ampigie simu, mpigie simu, lakini unajua mpigie, yeah, mpigie, yes, mpigie simu, mpigie Magix simu.
Tunaweza mpigia. Tuone kama atashika labda. Sijui. Acha tuone kama sijui kama atapokea. Labda itakuwa vizuri kuweza kuweka mambo bayana. Sijui kama atashika, lakini acha tusikie.
Atashika, ikiwa ni inatoka kwako atashika. Na
Labda hajui kama
hizi ndio vitu Magix anapenda.
Halo? Yes, mambo vipi?
Nzuri sana.
Ni mzazi, sijui kama naongea na Magix.
Yeah, you're talking to Magix Enga.
Magix Enga, tuko na Arrow Bwoy pia kwenye Mambo Mseto. Na ningependa labda uchukue hii nafasi kwa ajili ya kuweza kuongea kuhusiana na post ambayo umeiweka. Kuna post ambayo umeiweka katika mtandao wa Instagram ambao ningependa uweze kuibainisha. Tuko na Arrow Bwoy pia hapa na kusikiliza kwanza.
Okay.
Umesema kwamba hakukulipa.
Anyway, I'm gonna make it short and clear. Na nitaifanya na Kizungu because my girlfriend, she's listening, yeah? So this guy, Arrow Bwoy, came to my studio in November, and he wanted to do a session with one of my producers.
Yeah.
So I gave him a space to use my studio, yeah? And he actually came like 2 days, recorded his projects, and promised to pay the next day. And that's how he disappeared. So I even texted him to ask him, like, bro, are you busy? Because I really want to give this guy some money so that he can sort out his bills. He never replied until yesterday.
Okay, producer gani, which producer unaongelea? Producer gani ambao unazungumzia?
He's a young guy, anaitwa Sifa.
Oh, Sifa. Okay.
Yeah.
Niko na Arrow Bwoy hapa, labda anaweza Arrow Bwoy, sijui unaweza mwambia nini kuhusiana na hilo.
Unajua kuhusu hii ngoma,
Ongea Kizungu ndo at least tuelewane kidogo.
sikia.
Wataka kuongea Kiingereza? Okay, kwa ufupi anachokwambia ni kwamba anasema kwamba ali clear na Sifa. Alishamlipa Sifa. Yeah, yuko hapa, mnaweza mkaongea.
No, yo, listen bro. Where do you come in this project? Are you the producer of the project?
Okay, you know this guy, he came to my studio, yeah?
No, did I book a session with you as a producer or I booked with Sifa?
You came as like a brother, nikakupatia space to use my studio. Na ukakaa kwa studio yangu 2 days, haukuwa unapatia hata chakula, my bro.
No, I never asked for a space in your studio. For me, I booked. Listen, I called. Eh? So skiza, yo, listen. You wanted us to chat in English, my brother. I went to school, eh?
Yeah, no.
Nilifika mahali ya pesa kidogo iko fiti. So yeah, listen, eh?
And you need to stop bragging because I made you, bro.
I'm asking you two questions, eh?
Without me, there was no Arrow Bwoy.
All right, all right, all right, all right, all right.
Be humble.
I admit that, my brother.
You need to respect that.
Listen, listen, the project is Fashionista, which is paining your...
Na kuhusiana na hii project ambayo ni
Sitaki kuisema hiyo ingine. Inakupain sana na nikikusikiza my brother, you in total pain of which unahitaji maombi. And ningekuwa na namba ya hata ya mother yani
My brother, you need I'm very comfortable.
Okay.
You drive a
How do we
ningempigia.
Mercedes, a BMW.
Listen, eh?
There's no issue about it. You need to stop bragging and
Which bragging?
Magix, is it how do we sort this issue?
What's paining you? Like,
you need to pay producers, my friend.
are you sure? Do you have evidence that I didn't pay Sifa?
You do not pay, have your messages and your number, my bro.
First of all, did I book a session with you?
You are so broke and you need to accept.
Okay, you listen, listen.
Stop.
Wasikiza, ukisikiza kijana, utasikia ni bitterness tu for nothing, eh?
No, honestly, to be honest, you need to be, and you need actually you,
Swali ni Magix Enga, I'm asking you. Did I book a session with you?
yo, you used my studio, you did not pay my producer. Hata huku mnunulia hata lunch, hata
Sikia. Okay, niko na namba ya Sifa. Tutaweza pigia Sifa live, eh?
alikuwa analala kwa.
I booked a session with Sifa.
Yeah, ulienda na yeye kwako, ukamdanganya huko, najua hata sahii hajakula pahali yako.
Wewe listen, eh?
I'm very sure.
Okay, sasa tukimalizia, how do we sort this out ili Magix Enga we okay? Kwa sababu
I'm very okay, huh?
eh?
No, you listen, mzazi, eh?
I'm just guy. He needs to be humble, manze.
It's so simple. Everybody knows Magix Enga.
I made it, bro.
Aha.
Without me, there was no other boy, bro.
Everybody knows Magix Enga is a clout chaser, unajua? Na huyu ni mtu tumegrow naye, kila mtu ameanza kumtoka kama
I'm not a cloud chaser. I made you. Yo, bro, if you
Okay, guys.
msanii, you know?
say that, bro,
Okay. Sawa, Magix, labda ukimalizia tu just one word, ungependa nini?
yeah.
Ungependa how do we sort this out? Kwa sababu Arrow ameelezea kwamba alishamlipa Sifa. Sijui kama Sifa kama uko labda na
I have evidence of M-Pesa that I paid Sifa.
Mtupa,
Cause huyu jamaa ni kama alikuwa anataka kukuliaka kijana. Huyu kijana akajanjaruka akasema ni aje?
don't be stupid, my brother.
Usijaribu kupeana pesa yangu yote kwa mtu yoyote.
Don't be.
Mimi nikajua nimebook session na Sifa.
You came to my studio and you used my producer. You never paid him. So namtumiaje na alikuwa kwangu?
You listen, Magix.
Ulikuwa unamnunulia chakula?
Wacha nimuulize hii swali moja.
Okay, anasema
Unakumbuka ngoma yetu kwa tumekuja kufanya na Dufla nikakulipa pesa in advance, na hiyo pesa uko nayo ama una?
Haujawahi toa pesa hata bob, hauna pesa. Kubali hauna pesa. That's final.
okay, Magix, kuna pesa ambazo
Sina pesa, ndio maana na hustle kila siku bro, ndio maana niko studio.
Studio yangu 6 bedroom, I pay 150 rent, okay, every month.
walikulipa kwa ajili ya kufanya
Listen,
Magix.
Understand?
this young boy
Magix.
I was asking to pay my producer
is lost, totally lost.
Magix.
5,000 for him, I guess, buy
Bro, mimi siwezi anza kubishana huyu mtoto kama bro.
Okay. All
We
something for him and his
right.
have tuko na
family.
bro. You never paid.
kijana anaitwa Iyani, bishana na kijana huyo sasa bro, si tuko level ya ma CEO.
You go and jobs to do, my bro.
Okay,
Tafadhali.
You're not just a broke artist.
Magix, it's okay. It's okay. Magix. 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 Alright, Magix.
Yeah.
Kuna pesa ambazo anasema kwamba alikulipa na haukumfanyia kazi.
He has never paid, my bro. Huyo kijana nilimfanya akajulikana, hajaitoa hata bob. Hata
Okay.
Bro, yo
Okay, sawa basi. Acha tukate, let's cut the
fanya video session, finance
okay.
nafikiri okay.
lipa. Lakini huyo msanii manze akubali pesa.
Magix, nyinyi nyote ni wasanii na nyinyi ni wasanii wazuri sana. Magix, wewe
Akichoche.
Huyu si msanii, Tuva, huyu si msanii.
na producer, ningependa kuwe na amani kati yenu.
Huyu si msanii. Kitu imemuua.
Arrow Bwoy, you are a Magix, Magix.
Ni msanii, huyu si msanii. Magix Enga amekuwa msanii kuanzia lini?
Yo, mimi get out, mimi hata fanya vitu zenye nafanya.
Ningependa hichi kitu mmalize kwa sababu wewe ni producer ambaye unakubalika. Arrow Bwoy ni msanii ambaye pia anapendwa.
Niko na show pia mimi kama wewe. You understand?
Ningependa kuwe na amani kati yenu kuhusiana na hii issue. Yaani hii issue iishe. Is it possible?
You understand. Manyaru yenyewe.
Anyway, we'll talk, tutaongea hii swala nje, off air. Lakini thank you very much for your time, Magix Enga. Tumeweza kusikia pia kutoka kwa upande wa Arrow Bwoy, at least tumeweza kusikia kuhusiana na huo ubishi ambao upo. Lakini kitu ambacho anasema hapa ni kwamba Arrow Bwoy anasema kwamba aliinsist kwamba alilipa na okay.
Kuna evidence niko na M-Pesa messages za Sifa. You know?
Anyway, stand by mtu wangu, tunakuja baada ya break. Hii ni Mambo Mseto, round ni ya tatu.
Can you please play me Sifa Kim's studio session with Arrow Bwoy for the song Fashionista?
Now una struggle, do not overdo. Speak in a language you are most comfortable with. You are the programmer.
Okay, nasema hivi, sucheze ile nini video za ile studio session ya Sifa Kim na Arrow Bwoy, please.
Searching for Arrow Bwoy. I found a match. System is initializing the playback. Sit, relax and enjoy. Producer, Sifa Akim. Musician, Arrow Bwoy. BTS by YNDC Flicks.
Julikana kama Fashionista, wimbo ambao umefanywa na msanii Arrow Bwoy. Hii ndo kazi ambayo pia imezua gumzo sana, kwa sababu ni video ambayo Arrow Bwoy ameweka wazi kwamba ilimgharimu shilingi milioni 2 na video vixen kila mmoja alikuwa analipwa shilingi 50,000. Video vixens walikuwa ngapi ama walio participate kwenye hii video?
Video Vixen manager walikuwa wangapi? Walikuwa wanne, watano? Wanne.
Okay. Kwa hivyo kila mmoja hapo alikula 50,000 ambayo ni 200,000 hizo.
Wanne.
So issue ambayo imeibuka ni baada ya post ambayo iliwekwa katika mtandao wa Instagram na Magix Enga ambaye tumetoka kuongea naye, ambapo alisema kwamba producer wa hii kazi ambaye alifanya kazi kwenye studio ya Magix Enga kama anavyoelezea, anasema kwamba Arrow Bwoy hakumlipa licha ya kusema kwamba ametumia 2 million. So tumempata producer Sifa, niko naye kwenye line ya simu. Hello Sifa.
Yeah, hello, ni aje?
Nazungumza na Sifa. Kwanza ningependa uweze kuweka bayana kwamba naongea na Sifa.
Yeah, unaongea na Sifa.
Alright, ningependa utuelezee kuhusiana na hii issue ambayo sasa hivi imezua gumzo.
Aha.
How did you guys work? Mlikuja vipi kupatana na Arrow Bwoy na mkaamua kufanya hii kazi?
Okay, so Arrow Bwoy tulipatana Magix Empire. That's where I was previously signed.
Aha.
So after nimetoka Magix Empire,
Aha.
tulienda tuka redo the song at another studio.
Aha. Aha.
So hivyo tu ndio kulienda. So
Kwa hivyo hii ngoma ni kweli kwamba ilirekodiwa kwa studio za Magix?
unasemaje?
Hii ngoma ilirekodiwa kwa studio zake za Magix Enga, Magic Empire?
Yeah, that's where tulianzia project.
Aha.
Then vile nilitoka tukaenda tukamalizia kwa studio ingine.
Okay, kwa hivyo mlienda kumalizia kwa studio tofauti.
Yeah.
So Magix Enga anasema kwamba haujalipwa pesa. Ningependa utuambie kwamba ulilipwa pesa za hii ngoma ya Fashionista.
A fashionista.
Arrow Bwoy amekulipa. Sifa.
Yeah, mzazi.
So tukimalizia, ningependa uniambie, uniwekee wazi, Arrow Bwoy amekulipa ama hajakulipa?
Yeah, Arrow Bwoy tulimalizana naye kitambo sana.
Oh, kwa hivyo alishamaliza deni la audio.
Ah, kitambo sana.
Okay, kwa hivyo na nani Magix hahusiki kabisa kwenye hii issue. Uko na uhakika?
Ah, sidhani anafaa kuhusika.
Uko na uhakika Magix hahusiki vyovyote?
Ah, hafai kuhusika vyovyote juu hapo nilikuwa previously signed, siko saizi, siko signed kwake.
Lakini Magix ndio alikutoa, alikulea kama producer.
Ah, hapana, si alinilea kama producer.
Okay, sawa sawa. Kama ulilipwa hilo ndio nilikuwa tunataka kujua. Shukran sana kwa muda wako na asante kwa kazi nzuri ambayo umeifanya ya Fashionista.
Asante sana, asante sana.
Shukran.
Anyway, huyu ndio producer ambaye tulikuwa tunasubiri kuweza kusikia kutoka kwake, kuweza kutaka kujua kama ilikuwaje, kama alikuwa amelipwa ama hajalipwa, na amesema kwamba amelipwa. Anyway, tunamalizia malizia show mambo mseto kama kawaida, round ikiwa ni ya tatu hapa. Muzade pamoja na Arrow Bwoy. Ningependa Arrow Bwoy uchukue nafasi kusema na mafans wako ambao wamekusikia leo.
Yeah. So kwanza apology manzee kwa hii fracas imekuwa leo. Hii si imejifiti ya kukuja kwa yani kwa mafans wafai wasikie hii story. Lakini issue ikitokea vitu kama hizi kihappen lazima tu tujadiliane. Poleni sana kwa fracas imekuwa. Of course industry inakuanga hivyo. Magix Enga bado mimi history nimeshare naye siwezi fanya yani nikuwe na beef na yeye juu ya historia ya ngoma yenye imetokea yenye hata haimuhusu kabisa. So Magix, mimi nakurespect hata kama unaniita mimi nimesota, mimi nakurespect sana. Na najua ni moment tu kwa life watu tunapitia. Kwenye huko na kuombea tu yani vitu ziende fiti. Ya vitu milango tu zifunguke. Si wote mambo ni ngumu huku nje, lakini tunapambana vitu zifunguke pia uweze tu kufeel fiti.
Okay.
Yeah, so big up on yourself and also big up to Sifa mwenye ameproduce hii ngoma, kila kitu ameweka bayana kwamba ngoma ililipwa. Big up to anaitwa nani, Logos Music. Big up to one and only also Jordan Hocklin mwenye ameua hii video.
Okay.
So ngoma iko YouTube, support kijana wenu kama kawaida, hatujaiangusha.
Arrow Bwoy.
Yeah.
Yeah. Niko